Hata mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nashangaa kwa sababu saa hizi tuko busy kupokea marais, kupokea viongozi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Nadhani jambo hili halijazungumzwa leo wala jana, limezungumzwa ni muda, lakini cha ajabu ni kwamba linakimbizwa mitandaoni sasa. Sasa mimi ni waase tu wana Dar es Salaam na Watanzania, kwanza focus ya tarehe 27 28 ni mkutano mkubwa wa nishati unaofanyikia Dar es Salaam. That's the focus. Kwa jambo la kwanza, mimi message au clip kama hiyo naweza nikaiona kwamba ni intention ya wazi ya kuweza kuhamisha tunasema attention kwenye mkutano ambao Mheshimiwa Rais ameuratibu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kwamba focus ya sasa sio Chalamila yuko wapi, Chalamila anafanya nini, Chalamila anaongea nini. Focus ya sasa wote ni namna gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuandaa mkutano, amewapokeaje viongozi na nini content ya mkutano huo tunapoelekea kwenye matunda mazuri ya mkutano wenyewe. Pamoja na hili ni kwamba kwanza niweke wazi kwamba hakuna mahali ambapo nilisema mtu amezuiliwa kwa hiyo unatakiwa utoe shilingi. Hapana. Nilikuwa na narration. Mimi ni mwalimu. Mimi nilikuwa na narration. Kwanza tulianzia jambo moja kwamba Mheshimiwa Rais ameunda timu ya madaktari bingwa kupita katika ukanda, katika nchi nzima kuweza kusaidia watu. Na timu ile tumezoea mara nyingi sana. Tumezoea vitu vingi vya bure, vitu vingi vya bure. Lakini madaktari wale waliokuja ilikuwa ni lazima kuchangia kwa bei nafuu, sio bure kabisa. Sasa pale malalamiko ya watu yakaanza. Sasa haiwezekani, kwa nini siwe bure kabisa? Serikali imetutapeli. Sasa malalamiko ya namna hiyo ukiakalia kimya unakuwa hujafundisha watu. Sasa mimi being a teacher na kama mwalimu ambaye pia nimefanya kazi kwenye sekta hiyo, mimi na mifano yangu mingi ya kuweza kutumia ili kudeliver message. Whether mtu alinipigia ama mtu akunipigia, hilo sasa ni la kwangu mimi na watu labda wa TCRA ndio wanaweza kujua, je, ni kweli nilipigiwa simu hiyo au sikupigiwa simu. Hilo sasa ni la kwangu mimi. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba la kwanza nilikuwa nawaambia Watanzania na hasa Wanatemeke kwamba bure huduma ile sio bure kabisa, bali mtachangia kidogo.
Ndio.
Na yalivyotokea malalamiko, ndipo sasa tukaamua kuanza kujibu hoja kwa kuwafundisha kwamba si wakati wote serikali inaweza kubeba burden ya mzigo wa matibabu. Kwa nianzie mahali fulani kwamba ni ukweli usiopinga kwamba sekta afya ni sekta ambayo ina gharama kubwa sana katika kuhudumia watu. Na kwa bahati mbaya sana vifaa vyake ni bei ghali sana. Kwa hoja yangu ya msingi mkinifuatilia, nilisema usije ukachanganya masuala ya kitabibu na siasa. Ukianza kuchanganya masuala ya kitabibu na siasa, hospitali imecollapse. Nikupe tu mfano mmojawapo. Ile mashine moja inayohifadhi mwili wa binadamu aliyefariki inatakiwa iwe kwenye mnaita ni centigrade sijui za ubaridi almost 2 and minus. Nikisema and minus maana yake nini? Yaani mpaka lile friji liweze kuwa katika hali ya kugandisha ili mtu aliyoko ndani asiharibike, kiwango cha umeme kinachopaswa kitumike ni kikubwa sana. Kwa hiyo kwenye masuala tu yale ya mochwari peke yake, mimi sio mtaalamu, lakini kwenye masuala tu ya mochwari peke yake, umeme usipokuwepo, maana yake ni ndani ya dakika 5, 6, 10 utakuta tayari tumekushaanza kusikia harufu za miili ya ndugu zetu.
Hali sio haitakuwa nzuri.
Kwa hiyo hospitali inahitaji kulipa bili ya TANESCO. Hospitali inahitaji kulipa bili ya DAWASA. Hospitali inahitajika kulipa bili za usafi. Madubasha yote haya ni mavitu ambayo yanahitaji gharama kubwa. Na kwa mantikio, hoja yangu ya msingi ilianza mapema kabisa kwamba kama tutakuwa tuna watu wasiojitambua katika kujua umuhimu wa kuchangia gharama za tiba, maana yake ni kwamba hospitali zetu zitakufa. Na nilirudi nyuma nikasema watu siku hizi tumeingia mpaka kwenye mahali ambapo serikali ina struggle ili kila mmoja awe na bima, lakini kila kona ya ulimwengu imekuwa ni siasa kuzuia watu kutokuwa na bima. Sasa nikasema unamkuta mtu jana amekwenda baa, amelewa, ametumia fedha zake nyingi kabisa. Kwa mfano ametumia 20,000, nachukulia mfano, Alafu huyu mtu yuko kwenye kundi la exemption ya matibabu. Kwa mfano ni mzee. Yule mzee ameshajilewea pombe zake, kesho asubuhi anakuja pale hospitalini. Anaambiwa, mzee, tumekutibu au tumekuchukua vipimo, lakini kwa bahati mbaya sana panado ambazo inabidi upewe bure zimekwisha. Sasa kama una shilingi 5,000 2,000 unaweza kutusaidia kwa kununua dawa hapo kwenye duka la dawa, wewe ukaendelea kupata tiba.
Na hizo dawa ni kwa ajili yake.
Na hizo dawa ni kwa ajili yake. Lakini inafika kipindi mzee huyo huyo aliyetumia jana shilingi 20,000 ba, huyo huyo ambaye yuko kwenye exemption anapiga simu kwa mkuu wa mkoa. Je, mkuu wa mkoa, mimi kwenda kununua dawa ni haki? Mimi kwenda kununua hiki ni haki? Sasa kama mnakumbuka nilisema huyo mtu ningelikuwa ni mimi nampa adhabu kabisa, kwa sababu jana alikuwa na pesa aliyoipeleka kwenye ulevi. Wakati huo huo, kwa kuwa tu yuko kwenye kundi la exemption, anakuja hospitali, madaktari kumwambia tu kwamba bwana, tumeishiwa panado, simu moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, simu kwa kwenye mambo mengineyo. Kwa hiyo manake anabadilisha jambo lile kuwa ni siasa, as if anayetibiwa ni mtu wa nyumba ya nne, kumbe ni yeye mwenyewe. Nikafika pia kwenye hatua ya mfano mwingine kwamba kuna mama mmoja akanipigia simu anazungumzia masuala ya nimeambiwa nichangie kidogo tiba kwa kununua gloves. Je, mkuu wa mkoa, hii ni haki? Lakini kumbuka nyuma nilisema unamkuta mama au baba au kaka jana amefanya sherehe ya kigodoro, ngoma ya kigodoro, na Uswahili ni jambo la kawaida, ameweka kwenye kigodoro shilingi 100,000.
Na Uswahili ni jambo la kawaida.
Kesho amesahau kwamba anatakiwa aende hospitali kwa ajili ya kujifungua au aende hospitali kwa ajili ya kupata tiba. Akifika pale hospitali, kwa kuwa tu daktari anamwambia bwana, samahani, hapa hospitalini tumeishiwa kitu hiki na gloves, huo ni mfano mmojawapo, lakini madaktari wanafahamu technicalities nyingi za ndani ya hospitali.
Yeah, ni kweli.
Then umekwisha ambiwa kwa nia njema kabisa, wala sio njia ya rushwa, wala sio kukutaka utoe corruption, kwa sababu huwezi kumhonga daktari shilingi 20,000 au shilingi 30,000.
Ni fedha ndogo.
Na ukienda kwa mfano kwenye hospitali zingine za private, mpaka mtu kujifungua, let's say labda ni kwa operation, analipa mpaka milioni 4, na huo ni ukweli kabisa. Lakini serikalini huku inakuwa almost bure. Sasa huu msemo wa bure, mtu anakwenda pale hospitali anasema mimi hospitali nitakwenda kwa sababu tunajifungua bure. Kwa hiyo hela yangu hii wacha ninywe pombe. Hii hela yangu wacha niweke kwenye kigodoro. Hii hela yangu wacha niweke kwenye kisherehe fulani. Yaani kwa lugha nyepesi, hoja yangu ya msingi kwamba unakwenda kwenye nonsense ukijua kabisa unapaswa kwenda hospitali kuilinda afya yako ambayo ndio mtaji wako wa kwanza.